Na hao wanabunge wako hapa. Mr. Speaker, mahali siasa imefika, sometime ukiangalia mtu uling'ang'ana naye kutoka 2022 mpaka 2026, baada anakuja kumwambia mwenzake ati siasa zingine za personal. Na alipewa yeye mwenyewe alipewa nini mic huko na Junet akashindwa kuongea mbele ya wanaume na wanawake. Alafu saa hii ndiye anakuja hapa anajigamba, bwana, siasa imekushinda kimbikimbi, hauna msimamo na una points. Enda usimame hata MC huko kano huko, maji inapeleka watu huko.
Msamehe, msamehe.
Baada anakuja hapo kumwambia watu nini? Kama ni mbaya ni mbaya.
Msamehe, msamehe.
Kama uko na kazi unataka kupea watu, Ruto wako na watu. Kuna wengine wana support Ruto hapa. Kesho chukua watu waende wafagie ofisi ya Ruto huko. Wacha kutukujia hapa kila siku ati Oscar Sudi alimpea chance ya kupeleka watu kwa sababu ameshapeleka nani? Namwambia watu wa Jacaranda, vumilieni. Tuko karibu kufika Canaan. Mtu hata kutupeleka Canaan ni Babu Owino na Sifuna na James Orengo. Na mimi nasema kama niko hapa, masaa Babu Owino atachukua gava Nairobi hapa, nita make sure watu wa Jacaranda hapa kuna wengine watakula na jina yake.
Kabisa.
Because hapa Jacaranda kuna wengine wako na degree na kuna wengine hata madaktari wako hapa na bado hawajapata tu chance ya kazi. Sasa hii wanasema wako kwa tuta, wako kwa government. Wachukue hata watu wawili hapa wa Petro waende hapo andikwe kazi. Wawache hapa mambo ya kutukujia wako kwa tutam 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 tutam, mchana wako hapa, usiku wako hapa. Waende wafanye kazi. Sisi tujakataa tuna kazi because tunasema one term. Na tutaki kazi ya two term na tuko comfortable. Na I'm telling you this, watu wa two term. Niliona hapa juzi juzi walikuwa na bweka bweka. Oh, Kisumu hatutaingia. Oh, Kisumu nini? Tuliingia by force na tukipenda tunarudi. Hapo Kondele ndio tulikaa chini tukiongea. Babu Owino anaingia, watu wakaingia. Ilikuwa mchana, aliingia usiku. Tuliingia usiku ama ni mchana? Na tena tutarudi mchana. Niliona wanasema tuisiende Migori. Kama capital city ya Luoland Kisumu tuliingia tukanyaga chini hivi. Migori sasa ni nini? Migori ni sosa. Watu wa Nyalenda asanteni sana, watu wetu kutoka Kisumu. Watu wa Bunga asanteni sana. Na ndugu yangu kitu nimegundua. Unaona hao wajaka wenzangu hao watu wanasema toto tam hapa Kisumu kwa media because kuna wa magaidi wako huko. Akina Tandi wanapewa pesa, waende wapele wafanyie Wajaluo development, wanakula pesa. Hata alikula pesa mpaka akakula pesa ya goons. Umeshaona wapi? Ni kama mtu amekula pesa ya matanga na sadaka.
30 million.
Ana future. Watu wa tutam wanakuja hapa. Mr. Speaker, naomba hawa watu wa tutam wanakujanga hapa. Mahali gani ngumu wanataka tuingie tena? Wataje. Kama ni Sugoi tunakuja hapo semifinal. Kama ni Eldoret tunakuja hapo quarters. Na hapa Jacaranda, hapa hapa tu ni finali hapa, sijui nyinyi utaweka kichwa wapi. Na wamesema ati Uhuru ana sponsor Linda what?
Mwananchi.
Wananchi, siogopi kusema Uhuru ni mpiga Kenya, mpiga kura ya Kenya, kweli ama si kweli? Kama mtu alisponsor baba yako, akisponsor mtoto ni mbaya. Vile alifanyia Raila Odinga akasponsor, bado tunataka Uhuru. Ndugu yangu ongeza tena, hata sisi tunataka magari TX tukiingia naye Raila. Mr. Speaker, nikimalizia, wanasemanga tuna sponsor. Kwani wao watu Ruto anapea pesa? Umejua ni kama kuibia mtoto fala mtihani.
Hai.
Umeandikia tu hapo do not write your name.
Hey.
Unaona, after fill the gap. Yeye pia anaandika mpaka jina yako mtu alimibia mtihani. Hiyo ndio akina Gladys Wanga na Burundiga. Lakini hapa kwa Linda Wananchi, akina tuko na malawyers ngapi mbele? Lawyer namba 1 ni James Orengo, namba 2 ni Babu Owino, namba 3 ni Sifuna.
Sifuna.
Lawyer kwa ile Linda Wana ground ni lawyer nani? Otieno Kajwang' pia endi. Alafu wanatukujia Mr. Speaker, ni kubaya leo, weather ni mbaya, tuko na nyinyi hapa mbele.
Alright, kitu ya kwanza nashukuru Rais William Ruto, our able president. President mwenye ajua kufanya kazi Kenya. Alisaidia watu walinda mwana ginene jokaka. Ya pili, William Ruto, mimi nakwambia hiyo barabara inapita State House. Ukiona mtu wa WANTAM fanyia ile kitu kanyonga. Ile barabara inapita State House. Ukiona mtu wa WANTAM amekuja kukuomba pesa, nyonga mtu. Saa hii mahali tumefika, mtu asitudanganye ati wanatupimia hewa. Kama wewe ni mtu wa two term, kuwa na ujasiri kuwa mtu wa two term. Mtu atisema ati hii bunge ati watu wa WANTAM ni wengi, masangwenya burugwenyi yaye kichwa nataka kusema kama kimbikimbi. Watu wa WANTAM walienda kwa rali ya Sifuna, ni sawa. Sisi tuliwachangia fedha kama bunge, wako hapa wataongea. Saa hii nilisema compare maisha ya mtu wa WANTAM na uangalie mtu wa two term, uangalie wanakaa waje. Kama mtu wa WANTAM hana kalange ngute. Tafadhali ndugu zangu, mimi nawaambia lazima msupport William Ruto ama William Ruto, ukiona mtu anakupinga, tafadhali nitume ni mnyonge. Na kuomba President William Ruto, niwachie Gachagua, niwachie Sifuna, niwachie hiyo watu yao, ni deal nao man to man. Sifuna nikipewa kudawa kwa niganja chwa dondi. Saa hii mahali tumefika, President amefanya bei ya mafuta imerudi chini. Saa hii penye tunaongea hivi, President anafanya kazi nzuri, ndio maana anaajiri vijana wetu, anasupport vijana wetu. Kama wewe ni WANTAM, milome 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 milome, tunatangaza kama wewe ni mtu wa WANTAM na uko na njaa, nitafute William Ruto akuandike kazi. Wacha kupiga mdomo na wenye wanakusaidia wakusaidii. Mi najua mpaka ndugu za waheshimiwa hapa wanafanya kazi ya kuombaomba, lakini ndugu zao ni waheshimiwa. Hatutaki kuongea kuhusu mtu. Mi najua mpaka watu wa WANTAM wanatusi president usiku, wanatufinya tuwapatie loan. Sio matusi, ni fact. So asante baba. Umenyonyoa kando yangu.